Alahbabu fillah, utaangalia na utaona bei zimepanda, na bei ya vitu ambazo ni muhimu kwa maskini, kwa tajiri, kwa kila mmoja zimepanda. Na je, kujiuliza suala ni hapa Kenya peke yake ama umeangalia kwenye manews, umekuwa ni mwenye kusafiri na kuangalia kwengine? Alhamdulillah, nimepata bahati ya kusafiri nchi mbalimbali na kuona ndugu zangu, hizi shida ama na matatizo haya ni dunia mzima, ni dunia mzima. Wallahi, watu huko uzunguni na wapi, shida, matatizo, wengine kwa shida nyingi mpaka mtu anajinyonga. Petroli imepanda haieleweki, stima zimepanda hazieleweki. Basi sisi tumebahatika, kuna hao wenzetu, mtu kutaka kuishi ndani ya nyumba ni baridi ajabu, wataka washe heating, kuwasha ile heating ni ghali ajabu, huwezi. Wengine wanakaa na mabaridi wanafrizi. Sisi alhamdulillah. Sasa ndio mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia mwangalie yule wa chini ndio utashukuru. Kuna wenzetu wengine nchi nyingine ambazo ni za joto sana, mtu kuishi ni tabu bila air conditioning. Hapo air conditioning unaona ni matajiri tu, ndio mtu tajiri ama yuko vizuri ndio anawasha air conditioning. Nenda Arabuni, nenda Dubai, nenda Saudi Arabia, nenda hizi nchi za Arabuni zote, utaona kuzimwa dakika 5 huwezi. Hata uwe maskini kiasi gani, lazima uwe na ile air conditioning. Ndio moja akasema, mama, mimi nikitaka kuamsha wale watoto wangu wakati wa swala alfajiri, lazima tu ile air conditioning. Dakika 5 utaona moja moja tu wametoka moja moja. Ndio la sasa ni mtihani ambao unawa affect dunia mzima. Sione kwamba hapa utafanya kelele, rais atasoti kila kitu ama nini, wala tuingilie kwenye mambo ya siasa na nini, lakini tunasema haya mambo yana affect dunia mzima. Wacha hizi countries ambazo zinaitwa third world countries, kuna hizo ambazo wanaziita first world countries, watu wana shida, tabu na matatizo mbalimbali. Petroli, kuna watu wamewacha kupeleka gari kwa sababu it has gone so expensive. Chakula, wengine nakwambia twaenda kula mara moja kwa siku. Ni mtihani mkubwa sana ambao una affect watu. Kila ukifungua television, ikiwa ni mwenye kuzingatia ama ni mwenye kusafiri, utaona haya matatizo si ya hapa peke yake, wala si ya Afrika peke yake, wala si Europe peke yake, ni dunia mzima. Na haya mambo, ayuha alahbabu fillah, hupelekwa na Allahu subhanahu wa ta'ala.